Oh, mwanaume, ujumbe maalum kwa ajili ya wanaume. Yule mchungaji akasema, Mungu wa wanaume uko wapi? Usipokuja haraka. Wanaume ni wachache kanisani, ni wengi hospitali, ni wachache kwenye sherehe, lakini ni wengi jela. Mwanaume hana msaada zaidi ya Mungu. Mungu ndiye msaada wa wanaume. Mwanaume anafatwa na kila hatari. Mwanaume anafatwa na kila kitu. Mwanaume yeye hana chake. Cha mwanaume ni cha wote. Cha watoto, cha mke, cha wazazi, cha majirani, cha marafiki, cha matrafiki barabarani. Yaani mwanaume huna chako. Wewe ni wa kutafuta kila kitu. Unatafuta hela, unatafuta amani kwa nguvu, unatafuta mke kama hujaoa, unatafuta watoto, unatafuta pesa, na uzima wa milele bado unautafuta. Mwanaume, si Mungu akusaidie. Lakini mwanaume Mungu alimpa heshima ya kuwa kichwa. Kwa hiyo usidharau nafasi yako. Mungu akupe neema ya kuwa na fedha ili wanaokutegemea wafurahi. Mama yako afurahi, baba yako afurahi, ndugu zako afurahi, wadogo zako afurahi, jamii inayokuzunguka ifurahi, mke wako afurahi, kila mtu afurahi. Hata ukipita barabarani trafiki afurahi. Yaani wote wanaokuzunguka wafurahi. Ingawa si nyepesi, lakini sasa Mungu alikufanya kuwa kichwa. Kwa hiyo usijidharau. Niko hapa mlimani na nimesikia nikutie moyo mwanaume mwenzangu kwamba hivi Mungu akupe nguvu, Mungu akupe neema, Mungu akupe ushindi. Lakini mwanaume mwenzangu, kama hauna Yesu bado hujafanikiwa popote, kwa sababu utakosa uzima. Lakini ukimpata Yesu, wewe umepata vyote. Hicho kidogo ulicho nacho sasa kitakufaa. Lakini kama hauna Yesu utateseka, utashawishika kwenda kwa waganga na wachawi na kwa mafreemason. Lakini ukiwa na Mungu, kidogo ulicho nacho kinaleta amani na Mungu atakiongeza. Kwa hiyo mwanaume uko peke yako. Wewe hauna watu wengi. Kama una watu wengi ni kwa sababu kuna kitu anakula mkononi mwako. Siku hauna chakuliwa, una maana. Mimi nakuombea mwanaume, Mungu akupe fedha, akupe heshima, akupe kazi. Na kwa kadiri miaka yako inavyoenda mwanaume, Mungu akuimarishe uwe imara zaidi kwa jina la Yesu, kwa sababu hakuna mtu mwenye haja na wewe wakati hauna chochote kabisa. Watakuvumilia wiki moja, lakini wiki ya pili watakutema. Mungu akutie nguvu na akusaidie. Haya ninayokuambia kama hujawahi kuyajua, utayajua muda sio mrefu, lakini usichelewe kujua. Kama hauna chochote, wewe huna watu. Ukiwa na watu ni kwa sababu kuna kitu anakiona. Wanaona afya njema ulionayo, wanaona utawasaidia chochote, na hiyo ndio sahihi na ndio sawa. Nakuombea mwanaume, Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen.